Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya matukio safi ambayo siku ya leo tumeweza kuyashuhudia ni kumuona msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba pamoja na Harmonize kukaa katika meza moja na kula. Kama unakubali wasanii hawa wote watatu, gonga like hapo chini. Fahamu kwamba siku ya leo tumeona Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni mmoja kati ya marais ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo siku ya leo ameweza kuandaa hafla fupi kwa ajili ya chakula cha wana CCM na ameweza kumwalika Harmonize pamoja na Diamond pamoja na Ali Kiba, na wasanii hao wote wawili wameweza kuhudhuria na wameweza kuwekwa katika meza moja ya chakula. Tunaona wawili hao bwana, kila mtu anawazungumzia kwa namna yake, ama watatu hao wasanii ambao wanafanya vizuri ama wasanii wa Bongo Flava, kila mtu wanawazungumzia jinsi wanavyojisikia wao. Sometimes wengine wanaweza kusema kwamba wana mabifu wasanii hawa, lakini hamna kitu kama hicho. Ile ni mambo ya muziki tu, lakini away from muziki basi watu hao wanaishi vizuri kama inavyoonekana hapa. Hadi meneja wa Diamond anayefahamika kwa jina la Babu Tale pia naye ameweza kuhudhuria chakula hiko cha mchana cha Rais John Pombe Magufuli ambaye kwa sasa ni mmoja kati ya wagombea urais kupitia chama cha CCM. Basi unavyoambiwa tunaona Rais Magufuli basi ni mmoja kati ya marais ambao wanaweza kuunganisha watu. Tumeona ni rais anayependa kupenda watu, pia ana upendo kwa kila mtu. Kwa hiyo tunaona ameweza kuunganisha tena watatu hawa, kwa sababu tuliona Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa katika lebo ya WCB lakini alitoka, kwa hiyo watu wengine wakachukua kama kuna mabifu fulani hivi. Pia tunaona tena msanii anaofahamika kwa jina la Ali Kiba pamoja na Diamond walikuwa wana bifu fulani hivi sometimes katika show ya Wasafi Festival Diamond aliweza kumwalika Ali Kiba, lakini Ali Kiba aliweza kukataa ile na kusema kwamba Diamond asimfanye kama mtoto wa darasa la pili, anamwibia penseli alafu anamsaidia kutafuta. Kwa hiyo kukazua mjadala mwingi sana. Kwa siku ya leo tumeona wawili hawa ama watatu hao wasanii wanaofanya vizuri basi wameweza kukaa katika meza moja na kula chakula cha mchana ambacho kimefanyika kule katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Tudondoshe maoni yako kutokana na kitendo hiki ambacho kimefanywa na Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais mgombea kupitia chama cha CCM ama Chama cha Mapinduzi, na ni moja kati ya chama tawala, na tunaona safari hii kinakuja na hali mpya kwa sababu rais anapendwa sana. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako hapo kutokana na Ali Kiba, Diamond Platnumz pamoja na msanii anaofahamika kwa jina la Ali Kiba pamoja na Harmonize kukaa meza moja na kula chakula. Tuambie umezungumzia vipi ama umeonaje sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.